Tatizo la upungufu wa damu kwa wakina mama walio kwenye umri wa kuzaa umepungua kutoka asilimia 59.4 kwa mwaka 2015/16 hadi asilimia 30.4 kwa mwaka huu. Kwa watoto walio chini ya miaka 5, udumavu umeongezeka kutoka asilimia 30 hadi asilimia 32.1. Ukondefu kutoka asilimia 2.4 hadi asilimia 4.3. Wakati uzito pungufu kwa watoto umepungua kutoka asilimia 22 hadi 15. Ndugu washiriki wa kikao hiki, tunahitaji dhamira kubwa zaidi. Tunahitaji mipango ya kimaono chanya na nguvu jumuishi ili tuweze fanya vizuri zaidi katika afua hizi za lishe. Moja, halmashauri kufanya kikao cha tathmini ya lishe kila robo mwaka chini ya wenyekiti wa mkuu wa wilaya, na taarifa hiyo itumwe katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Mbili, halmashauri zote katika mkoa wetu zitoe shilingi 1000 kwa kila mtoto aliye chini ya miaka 5. Fedha hizo zinatakiwa kutoka kwenye vyanzo vya mapato yetu ya ndani. Lengo ni kuboresha huduma za lishe kwenye watoto chini ya miaka 5. Na kwa hili niseme tu kwamba tumeendelea kufanya vizuri kwa baadhi ya halmashauri, lakini halmashauri zingine zinafanya vibaya. Na mimi niendelee tu kusema ukweli, kwa hili bado Kahama wanaongoza, lakini Kishapu bado wanaendelea kuwa wa mwisho.
Na ambavyo kimsingi sio vigezo vyote ambavyo hatukuweza kuvifanyia kazi. Iko kigezo cha uchangiaji wa shilingi 1000 kwa kila mtoto, hii imeonekana kuwa ni tatizo. Lakini nadhani ni uchangiaji, ni commitment za wakurugenzi, ni kwenda kuwahimiza ili tuweze kuchangia hii shilingi 1000 kwa kila mtoto kulingana na bajeti ambayo tumeitenga. Lakini hali kadhalika kusimamia maendeleo ya lishe katika ngazi za vijiji na kata. Tuna hakika kabisa kwamba swala la lishe ni commitment za viongozi, lakini pia tukitoa elimu kwa wananchi wanaweza wakafuata sahihi kabisa, na swala la lishe ikawa siku za baadaye sio tatizo, kwa sababu tuna kila fursa katika wilaya.
Shida sio sababu mimi nitoe mfano kwangu manispaa Kahama. Tukipeleka demand madawa milioni 100 mpaka 150 tunapata milioni 30. Na mbaya zaidi sasa hivi kidogo ni wasanii. Unalipa afu ndio unaletewa dawa pungufu. Kwa hata ukienda kwenye kesi ya lishe, zile dawa za kuongeza damu, Julai Disemba ilikuwa ni shida tu. MCD hamna, mzabuni teule hakuna. Lakini hata sasa hivi sijawahi kupeleka dawa nikapata hata nusu ya maombi yangu ya MCD.
La dawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumejitokeza baadhi ya maeneo kuna watumishi wetu sio waaminifu, sio waadilifu, wanawaambia wananchi hakuna dawa wakati dawa zipo. Sisi tumesema tunawachukulia hatua kali kabisa, hatutaki hayo mambo yanaendelea. Nafikiri DMO wa Shinyanga DC huko hapa kule, yule mtumishi aliyefanya hayo matukio sisi tutamchukulia hatua, nataka tuone kwa maandishi hatua gani zimechukuliwa dhidi ya huyo mtu.